Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, ni Jumanne tarehe 31 ikiwa tunaelekea kuuaga rasmi mwezi huu Oktoba, ikiwa tayari tumeshayafanya mengi zaidi. Tumezungumza mengi kwa pamoja kuanzia tarehe 1 mpaka leo hii siku ya Jumanne ambapo ndio siku ya mwisho kabisa katika mwezi huu wa 10. Sasa leo ndani ya Sports Gear tumekuandalia mambo makubwa zaidi huku tukisogezea moja ya shabiki nguli wa Simba Sports Club Mchome ambaye tunamfahamu ataenda kuzungumziaje dabi ya Kariakoo tarehe 5 katika dimba la Mkapa majira ya saa 11 jioni hivi tulivu, wana Simba na wana Yanga wanaenda kukutana pale. Kipi ambacho kinaenda kutokea? Matarajio na matamanio ya mashabiki yapoje? Sisi tunaanza kuyasikiliza kuanzia sasa mpaka siku ya dabi, ikiwa ni siku 4 tu zimesalia kuanzia sasa hivi. Mchome, tarehe 31 leo tunauaga mwezi wa 10 rasmi, tunajiuliza umefanya nini?
Naam, naam. Ya.
Hilo ndo swali gumu ambayo kimuuliza Juma sijui kama atanijibu. Juma, tarehe 31 leo umefanya nini ndugu yangu?
Nimefanya vingi vikubwa, yanabaki kuwa ni maisha yangu, ila kwa mimi najua target ambayo nilikuwa nimeiweka na malengo ambayo nimeyafikia, alhamdulillah, nashukuru yametiki,
Kama wapi utasema? Yametiki. Na wewe Mchome umetiki?
Mi kiukweli kwanza ulikuwa ni mwezi wenye mafanikio sana kabisa, yaani umekuwa ni mwezi ambao umenitimizia nusu ya matamanio yangu, yaani nilivyotamani
Ukweli? Hongera sana.
ikiwa pamoja na kulishwa clips.
iwe.
Na pamoja kuisha ndio alivyo nikasema matamanio yako.
Ya, ni jambo zuri kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu wanatamani hata wapate picha na msemaji.
Kweli, msemaji
Mimi
Sasa msemaji
yani wa timu yoyote ama
okay, ngoja niweke wazi. Kuna baadhi ya watu wanatamani wapate picha na Ally Kamwe.
Aha, hata wa Simba nao.
Yaani hata wasimu au kupata nafasi ile ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia siku ile Ally Kamwe alikuja sehemu nilipo.
Ndio, tumeona.
Kwa mimi nilishukuru Mungu, niona kwangu ile kweli ni kitu kizuri.
Haujategemea
Yaani sikutegemea kabisa kama jamaa zakaa na moyo ule.
kweli.
Lakini Ahmed alikuita pia, alikuita kwenda.
Mimi sijapokea mwaliko wa Ahmed.
Bwana yetu tutazungumza. Mimi naona kama tunachimbua sasa yale ya ndani zaidi. Okay. Mimi naitwa Kaina Khamis, tutakuwa nami hapa mwanzo hadi mwisho ndani ya Sports Gear, ikiwa tunakutana kila siku kama nilivyoweza kukujuza. Utanipata ndani ya akaunti yangu ya Instagram kama Kaina_KainaTZ, huko nitakusogezea yale yote ambayo kila siku mimi nipo tayari kusogezea wewe mfuatiliaji wetu. PMTV sisi tupo hapa, tumeanzia safari yetu ndani ya Sports Gear, tukienda kupull gear moja baada ya nyingine. Salia nasi tukaipull gear namba 1. Yes, tunaipull gear namba 1 kama nilivyoweza kukujuza hapo mwanzo. Nipo na Mchome miongoni mwa mashabiki wa Simba kindakindaki ambao tutaenda kuzungumza naye kubwa zaidi. Tutaenda kuizungumza dabi, tutaenda kuzungumza mchezo ambao unatafsiriwa kiukubwa zaidi, na kama tunavyoweza kufahamu Simba wanapokutanaga na Yanga mtanange wake unakuaga si wa kitoto. Wanaume 22 wanamenyana pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa yeye Mchome akiwa kama upande wa Simba ana lipi la kuniambia? Matamanio yake ni yapi? Lipi natamani kulisikia ni yeye ataenda kunielezea hapa mwanzo hadi mwisho. Karibu sana tuzungumze na Mchome. Mchome wa nini? Nimesemaje? Maana Mchome lazima imalizie.
Mimi naitwa Saidi Mchome, on Instagram ni Mchome Mapovu.
Said Mchome. Mchome mapovu, why mapovu?
Yeah. Ni mtu ambaye white naweka white, black ni black, no matter where, no matter ni timu gani, kizingua mi naongea, ndo kazi yangu.
We. Kumbe ndo mambo yako, ndio maana kumbe nasikiaga au basi. Sawa, mzee wa white na wake, kumbe mapovu.
Black and white.
Asa mapovu meusi mbona siyaonaje?
Yapo, labda hujakutana nayo tu. Hata leo ukiniuliza mi nitayatoa.
Unaelewa mapovu meusi?
Kama yapi ya meusi, kama yapi?
Meusi. Mapovu ni mapovu. Unajua mimi naongea kitu ambacho kinawafurahisha.
Au yale mapovu meupe yaliyochafuka zaidi.
Mimi naongea kitu ambacho kinawafurahisha wengi wapenda mpira. Lakini wale wenye mapenzi binafsi waga wanaumia sana moyo. Unajua kuna mashabiki wana mapenzi yao automatic. Yaani mtu afanye vizuri, afanye vibaya, wakianguka wanaanguka naye, akiinuka anainuka naye.
Wanasema si ndio inavyotakiwa shabiki, yani ukivaa kitu au kubali kwenye bonde, kwenye sui mseleleko, yani wewe uwe tayari kwa kila hali.
Mi kwa upande wangu bwana, mi kwenye huzuni mi nakukataa kwa sababu mi maisha yangu yenyewe najua mwenyewe. Unajua mi na vitu vingi sana ambavyo vinaniumiza akili.
Kwa hiyo mtu wa vibe.
Mi ni mtu wa furaha, ni mtu wa vibe. Yaani wewe ukianguka unaanguka peke yako.
Wewe unataka furaha.
Mi nataka furaha. Yaani wewe ukienda ukafanya vitu vyako, ukaanguka umeanguka wewe.
Wewe haupo.
Mi sipo kwenye maumivu. Mi ni mtu wa burudani.
Wewe Mchome.
Tukianzia hapo hapo, si ndio?
Ndio.
Unaamini kwenye dabi ya msimu huu, unaamini kwenye quality au unaamini kwenye majogoo?
Ushirikina Umehendo sana dabi za Kariakoo nyingi. Unajua mara nyingi watu wengi wanasemaga kwamba, na hata mimi hichi kitu nimekisikia hadi nimekiamini kwamba mganga atakayemuini mwenzie timu yake na asilimia kubwa ya kushinda. Ndio maana mara nyingi wanasemaga timu inayokuwa vizuri sana ndio inayopoteza mchezo husika.
Kwa hiyo
Lakini mimi msimu huu unaona kama hiyo kauli kama haitofanya kazi sana.
Unaiona yuko upande upi sasa?
Kwa sababu mimi naamini kwamba msimu huu kuna uwekezaji ambao hadi waganga wanaogopa. Kuna quality ya wachezaji ambayo hadi waganga wanaiogopa. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa hii dabi ni quality ndio itaamua na sio ushirikina.
Sio majogoo.
Sio majogoo tena.
Quality unaiona yupo upande wa timu gani zaidi?
Kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa combination ya timu, work out, timu inavyojituma, inavyoperform uwanjani, mimi
Yaani nikuulize, ubora huu unaozungumzia, unaiona?
naiona Yanga, yeah, of course naiona Yanga kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wanamwagika jasho sana uwanjani, wana wachezaji wanaojituma wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira. Unajua Yanga ikiwa inashambulia unaona ina namba kubwa mbele, ikiwa inazuia ina namba kubwa nyuma. Yaani kama ukuwa makini unaweza ukasema wachezaji wamezidi.
Yaani hawapo tena 11.
Au 11, au 14, au 15, lakini ni shape ambayo wanayoitengeneza pale wanapokuwa wanacheza mpira wao. Ushaona? Kwa mara nyingi unaweza ukashangaa Max unamuona nyuma, Pacome yuko nyuma anasaidia kuzuia. Kwa hiyo ile pale ni quality ya wachezaji walionayo, ni pumzi na uwezo na ujana walionao. Kwa hiyo naamini kupitia dabi ya Kariakoo, mi kula yangu nampa Yanga.
Sawa.
Unampa Yanga.
Sasa matumaini na timu yako ya Simba yapoje? Unaiweka wapi kwa upande wa mchezo huu wa dabi?
Matumaini yapo. Unajua Simba ni tuna wachezaji wazuri sana. Ma MVP walikotoka. Unajua kama wangekuwa wanacheza hivyo wanavyocheza wasingekuwa MVP kule walikotoka. Ina maana kuna shida. So mi timu yangu pia naiona inaweza ikafanya chochote kama itakubali kubadilika. Unajua kuna wachezaji ambao Simba wanatuchelewesha kupata matokeo.
Shida ni wachezaji.
Wachezaji wanatuchelewesha kupata matokeo kwa sababu wale wachezaji si wanapangwa na kocha.
Wapo kwenye kikosi cha kwanza?
Wapo kwenye kikosi cha kuwachelewesha sana. Unaona mtu kama Saido anatuchelewesha sana kupata matokeo. Sana. Na ni kipenzi sana cha kocha.
Kumbe ndo kikwazo Saido.
Anatuchelewesha sana. Unajua ile namba yake ni namba muhimu sana. Kama akiwekewa mtu pale mmoja tu mwenye maamuzi sahihi, akikaa pale kama jenerali ambaye atakuwa anatokea pembeni anaingia kati.
Kama nani akikaa pale pili.
Simba ingekuwa rahisi sana kupata matokeo.
Kwa hiyo siku ya dabi una matumaini makubwa sana na Moses Phiri kuliko Saido Ntibazonkiza.
Yaani so siku ya dabi tu, Moses Phiri ni mtu ambaye kokote mechi yoyote unayompanga anakupa kitu. Kwa hiyo kuelekea hata kwenye dabi kama Robertinho atasikiliza, maana ule mzee naye ana maamuzi yake. Kama atasikiliza ushauri, mimi nadhani
Kutoka kwako
Yes, ndo kichwa lakini
hapana, kuna wakati kichwa kinahitaji support ya shingo, kinahitaji support ya mabega ili kujiendesha. Unaelewa? So mimi naamini Simba tuna wachezaji wazuri, ni upangaji tu wa kikosi. Unajua kocha sasa hivi amekuwa anamtoa sana Jean Baleke. Na ukiangalia Jean Baleke ni mchezaji ambaye hadi anatolewa anakuwa yuko full energy, hajachoka, hajafanya makosa, lakini anamtoa.
au anaanzia benchi
Au anaanzia benchi. Huyo ni mchezaji ambaye anapaswa apumzishwe, sio atolewe. Yaani unajua ni mchezaji ambaye inabidi acheze dakika 80 atoke akapumzike, sio atolewe. Lakini ukimwangalia Robertinho anamtoa. Na ukiangalia yule ndio mchezaji ambaye anakimbilia mbio za ufungaji bora kwa msimu huu.
kwa msimu huu
kuna kina Aziz Ki sasa hivi anaongoza idadi kubwa ya magoli.
Unaona sasa Aziz Ki ana 6, Jean Baleke ana 6, unaona wanafukuzana. Kwa hiyo ni mtu ambaye angepewa good time nzuri nadhani angefanya mengi mazuri. Unajua Baleke anatamani kufunga. Kwa hiyo anapofunga zaidi ndo anavyozidi kuipa timu na kuipa confidence, kuwa na confidence na kuipa timu matokeo mazuri.
kwa confidence pia.
Kwa hiyo Robertinho nadhani yule jamaa angemwacha tu akafanya mambo yake.
Sawa, Mchome, lakini tunakumbuka vizuri mchezo wa mwisho wa dabi katika ligi msimu uliopita mlipokutana na watani wenu wa jadi Young Africa, mlibahatika ama mlifanikiwa kutoka na matokeo mazuri ambapo mpaka leo wimbo umekuwa mkubwa kwake Kibu Dennis, na nasikia ndio mgeni rasmi siku hiyo ya dabi. Matumaini yapoje katika mnaingiaje na sura gani katika dabi hii, lakini mnaingia na matumaini gani kwake Kibu Dennis?
Kibu Dennis ategemea siku hiyo kamkaje. Unajua Kibu Dennis ni mchezaji wa game moja moja. Unajua ukiangalia namba zake kwenye NBC sio nzuri kwa sababu hana goli na amecheza dakika nyingi sana kuliko hata washambuliaji pale mbele. So kama siku hiyo atamka vizuri, inawezekana ndio mechi yake ya kushine. Unajua Mungu naye bwana Hakutupi kwenye kila kitu. Unaweza kushangaa siku hiyo Kibu Denis akamka vizuri, akafanya kitu kizuri, lakini kwa msimu huu Kibu Denis hata kama atakuwa mgeni rasmi, kazi anayo pale uwanjani, kwa sababu ni mchezaji ambaye watu wengi au timu nyingi zinazokutana na Simba wanamkamia.
Kumbe shida ni kukamiwa, lakini ukiangalia kikosi cha Yanga kwa nafasi zile kina Khalid Aucho, maana wanasema wenyewe wanatapa kama mpaka Kibu afunge, lakini Aucho atakuwa wapi? Unaonaje lile bato yao itakuwaje?
Kibu Denis na Aucho wanacheza, naona ni position tofauti kwa sababu Kibu ni winga, Aucho ni kiungo wa kati.
Yes.
Nikiangalia Kibu Denis namuona kwanza ana kazi ngumu sana kwa sababu unajua Yanga mpaka sasa hivi ndio timu yenye namba 3 bora. Kuna jeshi huko kule yao yao. Kwa hiyo namuona Kibu Denis akisafa sana siku hiyo kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani hata timu ya Simba inaamini kabisa mchezaji muhimu wa kutegemewa sio Kibu. Yaani Kibu pale mbele ametiwa tu kama kivuli. Nadhani hapa katikati kuna mabadiliko yatafanyika ili kuleta chachu ya ushindi kwa Simba. Lakini kama atapanga kikosi kama anavyopangaga siku zote, Simba anaanguka.
Mchome, kuna kitu kimoja ambacho nadhani kama ilikuwa ni science ambayo inawasumbua sana Simba kwa asilimia kubwa. Simba wakicheza kwenye tarehe ambayo haigawanyiki, mara nyingi wamekuwa wanakufa, especially tarehe ambayo inaangukia siku ya Jumapili, kama unakumbuka.
Tarehe 11, I mean tarehe 5,
Tarehe 5.
Namba ya tarehe ambayo haigawanyiki, mfano namba 7, si ndio?
namba 3.
Haigawanyiki, namba 3, namba 5. Kuna mechi ambayo walicheza tarehe 17 hawakutoboa pia, si ndio?
Okay, wewe unataka kulenga nini? Labda tuweke wazi.
Kuna mechi ambayo Simba watakuwa kucheza saa 10, mechi ikaahirishwa, ikabidi mechi ichezeke saa 1. Yanga wameenda saa 10 kama kawaida, wakafanya warm up kisha wakaondoka. Umeelewa? Huwa unaamini katika hili
Unajua hizi ushirikina katika mpira wa Tanzania, huo ni ushirikina, tuweke tu wazi. Ni manyanga manyanga. Katika football ingawa watu wanasema imani hizo zipo kwamba Simba kwenye mechi kama hiyo ni kama kujitetea tu. Wakianzisha hizo mada ina maana tayari washaona wana dalili za kufungwa. Yaani Simba tuna dalili za kufungwa jamani. Simba tuna dalili za kufungwa.
Kwa hiyo dalili hauioni lakini.
Dalili ipo kwa sababu unajua Simba kama nilivyosema, akiwa na mpira ni mbovu, akiwa hana mpira ni mbovu.
Ndio.
kwa msimu huu?
Kwa msimu huu ni mbovu.
Kivyo vyote ni mchomo.
Unajua watu wanaona Simba anaongoza ligi ndio kinatupa jeuri. Lakini anaongoza ligi, timu alizocheza nazo hata top 7 hazipo. Timu zote hizo sita zilizocheza na Simba, ukiangalia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, hajakutana naye. Ina maana Simba bado hajacheza zile game tafu. Na anacheza hizi game na watu walio chini na anaruhusu magoli. Je, akicheza na hizi timu zilizo juu kama hiyo tarehe 5 inakuwaje?
Hapo hapo Mchome unataka kuungana na Ahmed Ally kwa sababu tumemsikia kwenye press ya jana amezungumza, amesema kwamba tukiacha yote Yanga bado wana timu bora, wana timu ambayo inajua namna gani huu ni muda kwenda kutafuta matokeo, wachezaji wanakimbia, wachezaji wanaipambania timu yao. Unakubaliana na hili? Na je, kama wewe kama shabiki unapomsikia afisa habari wa timu yenu anaongea kauli kama hiyo, kwa upande wenyewe kama mashabiki mnaipokeaje hiyo kauli?
Mi shabiki mimi nimeipokea vizuri sana. Yaani tena nimeenjoy. Unajua kumbe nimeamini wenyewe sisi mashabiki na viongozi na wasemaji tukikaa ili swala tunalikubali kwamba Yanga ana kikosi bora msimu huu. Na unapompa maua mtu kwamba ana kikosi bora ina maana ana asilimia kubwa ya kukushinda. Unajua Ahmed Ally ameandaa self defense kama ukimwangalia vizuri kwamba ikitokea hata tu Simba tumepoteza ule mchezo aseme mimi si nilisema wale wana wachezaji wanakimbia muda wote, wana wachezaji wenye energy.
Unaamini Ahmed atakuwa kwenye upande huo?
Ile ni self defense kwa sababu yule ni afisa habari wa Simba. Kuja kukubali wachezaji wa Yanga mbele ya press. Hivi unahisi akiwa Mike Off anaongea mangapi? Ile ni kwenye press, kuna waandishi wa habari.
Sio mind game.
Na Mchome nakumbuka.
No, so mind game, huu ni ukweli. Yaani ule ni uko wazi. Unajua mpira ni mchezo wa wazi inaonekana. Timu yetu ya Simba iko slow sana. Yaani unajua Simba mara nyingi ni mzuri. Sasa hizi beki zetu hizi tukiwa hatuna mpira kwenye kufanya zile intersection, kupiga tackling, kukaba, lakini zile backline zikiwa zina mpira ni wabovu. Unajua Inonga na Chemaloni wote ni mastaa pale Simba. Yaani hakuna ambaye anaweza kumtuma mwenzake. Kila mmoja anafanya jambo kwa uwezo wake binafsi. Unajua sometimes unamuonaga hadi Chemaloni anavuka mstari wa kati. Inonga anapanda hadi mstari wa kati, anapiga chenga.
Na mechi mbili ambazo Simba hawajaruhusu magoli, si ndio? Mechi ya Coast ambayo Inonga alicheza dakika 12 akatoka akaingia Kennedy Juma, na mechi pia ya Dodoma ambayo alicheza Che Malone na Kennedy Juma.
Kennedy Juma.
Lakini kwenye mechi ambazo kacheza Henock Inonga pamoja na Che Malone Fondoh zote wameconcede magoli. Wanaenda kukutana na timu ambayo mpaka sasa hivi imefunga almost zaidi ya magoli 20 kwenye upande wa ligi. Unahisi kwa msimu huu Simba atakuwa salama kwenye eneo la ulinzi?
Yaani backline ya Simba ni mbovu kwa sababu ya sifa zao tu. Wale ni wachezaji wazuri sana. Unajua kama labda Che Malone angekuwa na one touch anaachia, Inonga na one touch anaachia, ushanielewa? Simba tungekuwa tuna concede magoli machache. Lakini unamwona anavuta mpira hadi anapunguza namba ya walinzi nyuma. Ikipigwa counter attack, shughuli imeishia hapo. Unajua magoli mengi tuliofungwa Simba ni ya counter attack, wala sio magoli ya mipango. Inapigwa counter attack, mabeki wamepanda, unaona beki anamkimbiza mchezaji nyuma. Mohamed Hussein anamkimbiza mchezaji nyuma. Na hicho ndio kinachotukosti sana. Kwa hiyo mimi naamini kuelekea kwenye dabi haya madhaifu watakuwa washayaona na watafanyia kazi. Kennedy Juma ni beki mzuri sana lakini nyota.
Haimbo.
Nyota, hana nyota, hana.
Uliitizama mechi ya EF?
Nimeiona.
Goli alofungwa Ali Salum.
Nimeiona.
Kama ungekuwa sehemu ya maamuzi kwenye mechi ya Juma, kwenye mechi ya tarehe 5, ungesuggest nani aanze golini?
Golini, ile goli alilofungwa Ali Salim sio kwa uzembe wake, ni uzembe wa backline kwa sababu walishindwa kukaa vizuri.
Sio mtindo huo, kwa sababu ukiangalia pia dhidi ya National Al Ahly aliitema pia ndani.
Yes, amepigiwa nani bunduki ile shuti babu.
Mtu akaenda akafanya
Sasa angefanyaje? Ule mpira ulivyokuja alivyopigiwa na ule mchezaji wa Ihefu ilikuwa hamna option yote zaidi ya kuutema. Lakini najiuliza ile engo alofungia yule beki, yule forward alifunga lile goli ni sehemu ya Mohamed Hussein. Na ukiangalia pale Mohamed Hussein alikuwa hayupo, alikuwa yuko wapi? Alipanda juu. Magoli tunaofungwa ni akitoa anatoa kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe hayupo, yuko wapi? Yuko juu. Kwa hiyo unaona kabisa kwenye safu ya ulinzi ya Simba kuna shida. Na I don't know ni mfumo wa kocha au ni wachezaji wamechoka. Yote yanawezekana. Ushanielewa?
Mchome, mara ya mwisho nilizungumza na wewe katika dabi ya Dar es Salaam ambayo ilikutanisha Yanga pamoja na Azam FC. Uliyazungumza kwamba bingwa wa mchezo huu wa leo, ulimaanisha kwamba atakayefunga katika ule mchezo wa leo basi ndo ataenda kuwa bingwa wa msimu mzima katika ligi. Tarehe 5 tunaenda tuwaona nyinyi pamoja na Yanga mmeenda kukutana. Na tayari ushagondosha matumaini yako kwa upande wa Yanga. Bado alikuwa bingwa siku ile. Bado una imani ile ile kwamba Yanga ndiye ataenda kuwa bingwa tena katika safari hii ya ushindani katika ligi?
Yanga ni bingwa. Mi kwangu kiukweli simuoni mtu mwenye uwezo wa kumzuia. Labda yule nani Gamondi alete tena masiala kama alileta kwa Ihefu. Unajua kinachomkatisha watu tamaa Yanga ya ubingwa labda ni kwa sababu alifungwa na Ihefu. Lakini kikosi tu venye alivyokipanga. Alikosea akaadhibiwa. Sidhani kama atafanya uzembe tena. Ukiangalia Yanga ya msimu huu ana kila kigezo cha kuwa bingwa. Ana ulinzi mzuri, ana viungo wazuri, ana washambuliaji bora. Ushanielewa? Unajua kiungo namba 10 ndo anaongoza kwa ufungaji, Aziz Ki. So mi naamini kabisa quality ya wachezaji, na nilisema siku ile atakayeshinda mchezo wa leo ndiye bingwa, na msemaji amelidhihirisha kwenye press. So mi naamini tarehe 5 Yanga akimfunga Simba.
Kwa namna ambavyo unaiona Simba ikicheza huku ikiwa na faida mchezo mmoja mpaka sasa, unalifahamu hilo? Yaani mna faida ninyi wenyewe ndio wana Simba.
Tuna faida ya kiporo.
Mna faida ya mchezo mmoja mbele. Na maana pia nilimsikia Ahmed Ally alisema pointi 3 za Young Africa ndizo zitazoenda kuwaandikia ubingwa katika msimu huu sasa hivi. Hii inaenda kumaanisha kwamba wana Simba wamejipanga na umuhimu wa pointi hizi 3. Iweje sasa umeshampa ubingwa huu tena Young Africa?
Ni kutokana na timu inavyocheza. Unajua timu yetu bana haiscore magoli inavyotakiwa. Yaani hatushindi magoli mengi kama timu ya Yanga. Safu ya ushambuliaji imekuwa ni butu sana. Yaani unajua kuna ukweli ambao watu hawataki kuamini. Simba ya msimu huu ni mbovu. Kuanzia safu ya ulinzi hadi ya ushambuliaji. Unajua inaruhusu sana magoli alafu inafunga magoli machache.
Simba ya msimu huu na msimu ulioisha, Mchome, ukizifananisha
Hebu angalia, chukua game 6 za mwanzo za msimu uliopita na chukua game 6 huu, angalia idadi ya magoli iliyofunga, ndio utaelewa kwamba Kipi tunachokimaanisha.
na msimu huu. Alisema pia Ahmed Ally pointi 15 amezikusanya katika mizunguko mitano ya mechi ambazo amecheza msimu huu. Ina maana tena wanataka pointi 15 katika mizunguko mitano tena. Imradi wakishazipata hizo, ambapo wanaenda kukutana na michezo migumu zaidi kuliko ile waliokutana nayo. Wanaanza na Yanga. Tayari wameshajiwekea matumaini ya kuchukua hii nafasi. Tofauti, lakini mimi naona ni tofauti na msimu ulioisha.
Yaani unajua kwa hivi msimu huu Yanga ameanza na game ngumu kuliko msimu uliopita. Na msimu huu Simba ameanza na game rahisi. Unajua hizi ninavyozungumza hizi top 7 hajakutana nazo sio masiala. Simba hajakutana na timu ngumu kwanza ameanza. Katika hizi top 7 katika ligi ndio, yani zote amekutana timu ya 8, ya 9, ya 10.
Katika ligi ama okay, yani kacheza na Ihefu, amecheza na Yanga.
Yuko chini huko, sio timu ngumu.
Sio timu ngumu.
Yaani unaposema timu ngumu Tanzania unamzungumzia kwa mfano mimi si Simba, mpinzani wangu ni Yanga, ni Azam, ni Singida, kuna Namungo, ushaelewa?
Singida.
Singida kashacheza naye.
Namungo. Singida Simba akacheza naye.
Singida kamfunga.
Ndio.
Si ndio? Nadhani matokeo yenyewe mliyaona na nyinyi mlikuwa mna maoni mengi ya kutoa. So ile ilikuwa ni mechi ngumu.
Wewe ulikuwa nayo maoni?
Nilitoa nikasema kwamba hii mechi jamani, tushukuru tu Mungu kwa haya matokeo tuliyopata.
Mshukuru nini? Mmeshukuru nini?
Tulishukuru maamuzi ya marefa na maamuzi ya wachezaji.
Kumbe. Sawa, hebu tuambie sasa. Singida akacheza naye, lakini umezungumzia kwamba Simba hajakutana na mechi ngumu za kupimana katika ligi.
Wanaotuadhibu kwenye mechi mara kwa mara hatujakutana nao. Anayemwadhibu Simba ni Yanga mara kwa mara ndio tunakutana naye, na kuna Azam
Ni nani? Ambaye amekutana naye? Ambaye kitoka kumalizana na Yanga.
So ni watu ambao wametudondoshea pointi nyingi sana tunapokutana nao. So mimi ili nimpe kwamba direct Simba ni bingwa, ashinde hawa watu wawili kwanza.
Auamini katika kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu kabisa.
Aidha kocha Robertinho, unajua Robertinho bana, nadhani yeye mwenyewe akikaa anajiuliza maswali mengi kwamba huu ushindi ndo unastahiki. Yule kocha sio kocha mbaya, ila ni mkocha anayejihami sana. Ana mpira wake fulani wa kujihami.
Kujihami kivipi?
Yaani ni mtu ambaye anacheza kwa uoga, ni muoga.
Ana almost game 16 hajapoteza ujue.
Sasa unajua timu sio kwamba kupoteza ndo kutokuchukua ubingwa au ndo kuchukua ubingwa. Unaweza usifungwe ukatoa suluhu. Usifungwe ukatoa suluhu. Ukitoa suluhu game tatu umeangusha pointi ngapi?
Na hapo hapo kocha mzuri unamtafsiri na vitu gani?
Ili mimi kocha kwangu awe bora ni kwanza awe anapanga kikosi vizuri ambacho kinazuia na kinafunga.
Robertinho afanye.
Yaani kocha mzuri ni yule anayeshinda kila mechi bila kuruhusu magoli mengi, yani anakuwa na clean sheet nyingi na anacheza mpira mzuri, kila mmoja anaona, anafurahi, anashabikia. Fresh, huyo ndo kocha wangu bora. Lakini kocha ambaye akifanya sabu kila mmoja anajiuliza, huyu vipi? Unajua kocha akifanya sabu Robertinho, kila mmoja kwenye banda utasikia anajisema, kazingua, kazingua.
Lakini si tunaonaga vitu vyake anavitaka ama?
Ndo lile pila kokoto wanalosema, ndo lile pila gumijie.
Oh. Ila toka ipo Vipers Robertinho, nilisikia moja wa wachambuzi walisema hajatofautiana sana mfumo wake toka yuko Vipers ya Uganda mpaka sasa hivi yupo hapa Tanzania katika kikosi cha Simba. Bado wanampa nafasi. Pengine labda lolote linaweza likatokea. Ukiwa kama shabiki hauamini ile
Robertinho, yani haya matokeo anayoyapata ni quality tu ya wachezaji tulionayo.
Kwa uamini kwenye ubora wa mwalimu.
Ubora wa mwalimu hapana, kwa sababu unamwanzisha John Bocco na Saido benchi, una Baleke na Phiri. Huwezi kusema kwamba wewe ni mwalimu bora. Hilo swala mimi siliafiki. Unajua anajaribu kufufua vipaji vilivyokufa. Muda hautoshi.
kipaji kilichokufa kama
Cha John Bocco, cha Saido. Saido ashaisha.
Lakini Bocco kasaidia sana mechi za mikoani kule.
Msimu gani?
Msimu huu
Si anapewa nafasi. Ametusaidia kwenye nini? Kwenye kuscore.
Tuliona hata na mechi ile ya marudiano ya Power Dynamo.
kwenye mechi dhidi ya Power kaingia kasababisha goli, Simba imeingia makundi.
Yes.
Hivi wewe unaona kwamba Power Dynamo alivyokuwa anacheza na kiwango chake alikuwa na uwezo wa kumsumbua Simba kama kocha angeweka full mkoba?
Yaani kivipi
Inategemeana.
Yaani kocha yule Robertinho kama angeamua sasa pale mbele.
hicho?
Maana mimi nikiambiwa nipangie kikosi ningekipanga hivi.
Yaani kwa maana kwamba Power Dynamo si timu ngumu kwa kwamba Simba.
Yaani sio timu ngumu ya kutoa kuvuka Simba kuvuka kwa kanuni kwa wachezaji alionao. Yaani pale mbele umtie Moses Phiri akae pale juu. Winga nyingine akae Kibu Dennis.
Ila alikuwa bado hayupo sawa kiafya.
Phiri amepona toka msimu ulioisha. Tuache masiala. Phiri alipona tangu msimu uliopita. Haya, umweke Moses Phiri, Kibu Dennis pale dimba la kati achukue mwamba wa Lusaka. Juu mtie Baleke, nyuma umweke Ngoma na Kanuti au na Mzamiru.
Winga kule utie mabeki watatu.
Kanouté
Yaani nyuma utie beki hawa Che Malone, Inonga na Kennedy Juma, Shomari Kapombe aanzie sabu.
watatu.
Mwambie Inonga, sikiliza, wewe unajua kupiga vibaiskeli, weka huku kulia, piga mikasi unaotaka. Wewe Kennedy Juma na Che Malone simama hapa kati. Hamna mtu angekuwa anapita kule nyuma.
Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté. Yupi ama bato ipi ambayo unahisi itakuwa kali zaidi siku ile pale kati wakienda kukutana na kina Mudathir Yahya, Khalid Aucho? Ipi bato gani ambayo utahisi pengine italeta matokeo mazuri kwa upande wa Simba?
Fabrice Ngoma ni kiungo wangu mzuri. Mimi nadhani akianza Ngoma na Kanouté inaweza kuleta impact nzuri kwa sababu Kanouté ana score, Kanouté ana kaba. Fabrice Ngoma ndo kazi yake ile kupiga penetration pass, kuinua mipira mirefu. Kwa mimi nadhani akianza na Ngoma anaweza akasumbua viungo wa Yanga kutokana na aina ya uchezaji wake. Unajua Aucho ni kiungo mkabaji na anapiga pasi fupi fupi. Lakini Ngoma ni kiungo mchezeshaji ambaye akiwa na mpira mguuni ni hatari zaidi kuliko akiwa hana mpira. Ushaelewa, pasi zake zina madhara makubwa. So kama ataanza na hicho kikosi nilichokisema, yani Moses Phiri na Kibu na Baleke akiwa pale juu, nyuma ipo Chama. Chama akamwacha kuwa mchezaji huru. Mimi nadhani anaweza akasumbua kidogo wachezaji wa Yanga. Na shida nyingine ni kwenye kukaba. Unajua wachezaji hawa mbele Simba inakatikaga sana ikiwa ina mpira. Yaani unaona kabisa wachezaji wote wa mbele wako mbele, wachezaji wa nyuma wako nyuma. Yaani kwa kuna mstari katikati unawatenganisha. Kwa hiyo nadhani kama wachezaji pia watajiupdate, wataanza kukaba vizuri na nini na nini, Simba tunaweza tukapata hata suluhu siku ya mchezo.
Kuna kitu kimoja kwenye kikosi chako chote anachokitaja. Sijamsikia Luis Miquissone, sijamsikia Andre Onana. Hawa waingii kwenye kikosi chako.
Mohamed Hussein mimi sijamsikia.
Kwenye first 11 wale bado, wale ni watu wa kuingia kumalizia.
Na umeridhika na viwango vyao mpaka sasa hivi?
Viwango vyao viko vizuri. Sema Onana bana, mimi nikimwangalia Onana kama hamuelewi Robertinho venye anavyocheza. Unajua Onana Hajaingia kwenye mfumo wa kocha kwa sababu unajua Onana anajikubali sana.
Hajaingia kwenye mfumo.
Yaani katika wachezaji wanaojikubali Simba Andre Onana, lakini shida ni muda anaopewa. Onana anapewa dakika 80, dakika ngapi, dakika ngapi, ana mind. Na ndio maana unaona kama anaenda kurukaruka tu uwanjani kwa sababu hajikubali yeye ni mchezaji mzuri na anapewa muda mdogo uwanjani. Hiyo moja. Mbili, Onana shida yake nyingine ni mchezaji anayecheza sana na majukwaa. Akipiga chenga kidogo anataka watu waamke, wasipoamka anawaamsha.
Kama Pablo Osman Sakho.
Ushaelewa. So ile nayo pia inamuathiri, anaicheleweshea sana timu kupata matokeo.
Matokeo.
Sehemu ya kutoa pasi utaona anachukua kipelo, anafanya hivi, anafanya vile hivyo.
Sio kwamba ametoka timu ndogo amekuja timu kubwa.
Amna, unajua anaweza kaa ametoka kweli labda ile timu ndogo, lakini kilichomfikisha pale Simba ni kiwango alichokionyesha. Yule alikuwa top scorer na akawa MVP pia. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na hata anavyocheza kama utamwekea mikakati mizuri. Onana sio mtu wa kukaba. Na ndio maana mimi nasema labda Simba angekuwa anaanza na mabeki watatu au mawinga wangekuwa wanaonekana. Lakini unavyoanza na mabeki wa pembeni Mohamed Hussein na Shomari Kapombe ambao wenyewe wanataka watumie kama ma wing backs, wapande waje wamwage mipira huku. Huku nyuma unaacha shape ndogo ya kuzuia, na ndio maana Simba ina consider magoli mengi ya kufungwa. Yeah.
Tulimuona kocha Miguel Gamondi katika michezo takriban miwili hivi alikuwepo uwanjani, alikuja kushuhudia ile mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, lakini pia juzi pia Simba dhidi ya Ihefu alikuja.
Na Al Ahly.
Wengi wakasema kwamba pengine amekuja kutafuta madhaifu mawili matatu ambayo anaweza akaanzia kama fimbo ya kumsurubu mnyama tarehe 5.
Yule kocha Gamondi so alikuja kuangalia madhaifu.
Alikuja kuangalia
Yule alikuja kuthibitisha ni kweli kwamba haya madhaifu ninayoambiwa ni kweli, ngoja nikayashuhudie.
kweli
Yule aliambiwa hivi, bana, sikiliza, Simba akiwa hana mpira ni mbovu, cha kwanza.
aliambiwaje?
Cha pili, mabeki wa pembeni wa Simba wanapanda sana kushambulia. So inabidi uweke mawinga wenye spidi, wenye uwezo wa kupiga counter attack, wenye uwezo wa kumwaga maji. Alafu tatu, Simba inakata pumzi. Yaani ile timu inapofikia kuanzia dakika 60 pumzi inakata.
Inakata pumzi.
Yaani
Hawako fiti sana, wanachoka.
ndio tunaonaga ni mepesi sana katika comeback ya KDB.
Akaambiwa ambiwa vitu vingi, vitu vingi akapewa pewa yule kocha. Akasema inawezekana, ngoja mimi nikashuhudie.
Ngoja nikaone.
Akaangalia kwenye mechi ya Al Ahly, mawinga wa pembeni yule ana magoli, mashambulizi yote yanatokea pembeni. Akasema hili la kwanza, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein uchochoro. Haya, kuhusiana na mabeki wa kati, akaangalia akaona, akagundua Hamna mtu anayemtuma mwenzake. Ina maana kila mmoja ni star, kila mmoja anataka apige chenga, afanyeje afanyeje, akabonye. Pale pale Aziz Ki ashaambiwa, bana sikiliza, eneo lako ni hili hapa. Usitoke.
Katikati.
Hao watu wanapanda. Wakipanda ngoma mara nyingi unamwona yuko juu ya mstari wa kati. Kwa ina maana yule kwenye kiungo cha kukaba tayari namba ishapungua pale. Kwa hiyo wewe Aziz Ki kaa tu hapa, alafu wewe Max usirudi tena nyuma. Njia yako hii hapo kwa Shomari Kapombe. Akachukuliwa Pacome, Pacome. Unamwona anaipiga piga chenga huyu. Huyu Inonga chenga zake ni kama anapiga anaminya kuchukua mpira, shughuli imeisha. Ndio haya kazi yenu hapa. Kwa yule pale Gamondi ni kocha wa mpira. Ili uweze kumshinda mpinzani lazima utambue madhaifu yake. Na tayari mpaka leo udhaifu wa Simba uko wazi na ushaonekana, na Robertinho ashasema hivi, kile kikosi hakipangui.
Yaani kile kikosi kipi alicho anatoa kila siku?
First 11 yake anaanzia nayo ya Saido, Chama na Kibu haibadilishi.
Ah, yani kwa hiyo atakalili Gamondi.
Sio atakalili, kila timu unajua kile kikosi kimecheza zaidi ya mechi 20 kuanzia msimu mwaka jana. Toka amekuja Robertinho. Kikosi chake ni kile. Kila mechi makundi ukija sio wapi.
Lakini tulimuona Nabi hajawahi kutamba katika dabi na kikosi ni kile kile. Hata Gamondi na yeye Tanga kule ameshindwa kutamba mpaka akaenda hatua ya makundi.
Nabi. Gamondi Tanga alitamba jamani, tuacheni masiala. Yanga Tanga ilicheza. Unajua hichi kitu ndio mimi naonekanaga labda ni Mongoli sijui na waasi na nini. Lakini Yanga Tanga alicheza na Tanga alifunga Yanga goli 2.
Wanasema ni offside na ile nyingine ilikuwa hai.
Sio hayo refa alisema ni offside, lakini mwenyewe kikao marudio unaona kabisa ile goli la Mzize alikuwa on target kabisa, kwa offside. Lakini kwa kuwa ni refa na aliamua ni offside, ikawa offside. Na ukiangalia hata mpira Yanga aliocheza, unaelewa, hakuna mtu ambaye hata shabiki wa Simba anayesema siku ile Simba tulicheza mpira mzuri. Kila shabiki wa Simba anasema bana ni Mungu.
Kwa hiyo wewe Mchome hauamini kwamba Robertinho ndiyo dawa ya walimu wa Yanga hawa wawili, Nasreddine Nabi na Miguel Gamondi? Hawajawahi kumsurubu, lakini
Unajua iko hivi, kuna watu wanashindwa kuelewa. Isipofungwa Simba hajafungwa Robertinho, au ikifungwa Simba hajafungwa Robertinho.
ndio mwalimu anaobeba kikosi.
Mwalimu gani huyo anapanga kikosi kwa maaba yake? Mimi nachokihitaji, sawa, mimi nishasema hivi, mimi ni shabiki wa Simba na naifurahia mpira mzuri. Masuala ya kucheza mpira unashikilia moyo mimi siyawezi. Kama anaweza apange kikosi tarehe 5 atoboe. Yeye si mwamba Robertinho, na mimi sikufichi. Tarehe 5, tarehe 5 Simba akimfunga Yanga sio suluhu.
Tarehe 5
Mimi kiukweli naweza nika stop kushabikia mpira wa Tanzania.
Simba akimfunga Yanga.
Na acha kushabikia, na hamtoniona kwenye press wala interview yoyote. Na pia niko hapa. Simba akimfunga Yanga.
Mchome.
Nisikilize ndugu yangu, mpira una miujiza.
Mchome.
Siku ile niliwaambia Simba hana uwezo wa kumtoa Al Ahly na kilionekana.
Lakini no, uliniambia kwamba anaenda kula hamsa katika uwanja ule wa Mohamed wa Tano.
Na we niambie, Al Ahly amekosa nafasi ngapi za wazi?
Mimi natafsiri mchezo.
Zaidi walipiga off target 10, si 17, si 18. Ina maana walitengeneza zaidi ya nafasi 10 kama wange consider magoli.
Mchezo.
Yaani wenyewe na golikipa kwa kuna nafasi za wazi zaidi ya 7. Yaani striker au striker yeye amepiga nje zaidi ya nafasi 7. Kama wange consider zile 5 nilizoongea zilikuwepo. Na hata hapo kwa Mkapa wamekosa magoli ya wazi hadi mtu anasema amekosaje hapa? Zaidi ya goli 4. Sasa unasemaje hivyo? Sasa zile nafasi akipata Max, zile nafasi akipata Aziz Ki anakuadhibu.
Unaiona mechi itamalizika kwa magoli mangapi?
Yes.
Kuna zaidi ya goli 4 zitapatikana.
Kwenye mechi
4 zitajigawa.
Zaidi ya goli 4, zile 4 zitajigawa. Na matokeo yatakuwa ni 3-1, goli 4 zitapatikana.
Nani 3 nani 1? Au ndo bado uko pale pale kwamba Yanga Baleke Fili.
Baleke atafunga moja. Baleke. Phillips hapangwi.
Si umesema penye atakutulimuona juzi.
Nisikilize nikwambie, Phili hatompanga, utanisuta hapa. Phili Robertinho mwanzishi kwenye ile mechi. Na utaniambia takuwepo kwa Mkapa.
Okay, kwa hiyo Baleke ni 1, sawa.
Baleke moja, Aziz Ki 2 na Max 1.
Aziz Ki tuliona mechi ya mwanzo kabisa kama sikosei ile kipindi amekuja, yes, alishawahi kuwasurubu nyinyi Simba. Sasa hivi tunamwona Aziz Ki yule aliyekujaga kipindi kile kama amerejea tena katika kasi yake ukiachana na upepo katikati uliompitia. Na kwa hiyo unayaona magoli mawili yakiingia sio?
Aziz Ki tena sio amerejea kwa kasi, ame times 2. Yaani kuna Aziz Ki wawili times 2.
Times 2 ikimaanisha
Yaani Aziz Ki aliyekuja na huyu wapo wawili, yaani kiwango ameboresha mara 2.
Mchome.
So mimi naamini kabisa kwamba Aziz Ki mechi ya kesho kutwa na goli zake 2 safi.
Mimi mtu wa mpira mzuri. Unaweza ukashangaa nimevaa jezi ya Simba. Yanga akitia goli nikainuka nikashangilia. Vitu vya kawaida, mimi sio mtu wa maumivu.
Mimi nakariri tu kauli yako, umeniambia kwamba kwenye raha tupo pamoja, kwenye shida mtajijua wenyewe. Sawa.
Mtajua wenyewe.
Mchome, nataka tupitie kwa pamoja magazeti ya leo hapa ambayo nipo nayo, nimeambatana nayo. Nipo na Sports Extra, lakini pia nipo na Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani. Tunapitia kwa pamoja vichwa vya magazeti yapi ambayo yameandikwa hapa.
Fresh.
Nikianza na gazeti la Sports Extra, wameandika kwamba Yanga kazi mnayo, msiyempenda yupo fiti. Hapa ameweka picha kubwa ya Kibu Dennis, ambapo tena wameendelea kusema Kibu Dennis ampa mzuka Robertinho, ahidi furaha kubwa Msimbazi.
Kibu mkandaji.
Tegemeo na yaani tuseme mategemeo makubwa na yaona yakiimbwa sana kwa upande wa Kibu Dennis. Wewe hauna mategemeo na Kibu Dennis.
Mimi Kibu Dennis nasemaga tena. Kibu Dennis ni mchezaji wa mechi moja moja. So kama itakuwa kama hiyo moja moja itakuwa ni hiyo mechi ya Yanga basi atawaadhibu, lakini simtumainii sana mshikaji.
Kubahatisha. Kwa hiyo tumeandika mawili, tukiachana la Baleke kuna la Kibu Dennis.
Kibu Dennis we.
Kubahatisha. Sawa, tunaendelea. Anasema pia kuelekea Kariakoo Derby, Simba Yanga wapo vizuri, lakini wameambatanisha picha ya Aziz Ki, wakaendelea kusema Kigogo asema wataingia kwa tahadhari kubwa, Aziz Ki awapa mchecheto.
Mama.
Na kina nani? Ni nyinyi wekundu wa Msimbazi mmepewa mchecheto.
Nakwambiaje, kiwango cha Aziz Ki kinatufokea.
Kina kwamba kinawatisha.
Tufokea. Kina Aziz Ki anakiwasha. Unajua iko hivi.
Au yale mashuti ya mbali.
Nisikilize nikwambie, ukiangalia takwimu mara nyingi kwa namlinganisha Aziz Ki na Chama. Tayari Chama ashakufa kwenye takwimu.
Unaamini Chama amekufa
Bado mechi 7 tu shehe.
Kwenye takwimu, yani kwenye takwimu hadi hapo walipocheza hizi mechi, Chama ashadondoshwa mbali na Aziz Ki.
kwa sababu
So Aziz Ki mimi nampa nafasi kubwa sana ya kufanya maajabu.
ndio maana of the match wako wa siku hiyo, maana sitaki hata kukuuliza siku hiyo, nahisi tayari utaniambia ni Aziz Ki wa kwako.
Huyu ndo man of the match, key master. Anapiga nje ya box, anapiga faulo, anapiga chenga, anapiga matobo, yani siku hiyo.
Mlimkataa pakati. Haya, tuendelee tuyapitie magazeti. Anasema pia Skudu afungukia ishu yake na Gamondi. Ishu gani? Mimi nakumbuka Skudu alipata nafasi chache tu kucheza katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, na aliyoyafanya niliona hamsha hamsha la mashabiki waliinuka ise, walimisi, lakini pia wapo baadhi walisema kwamba yule ndo Skudu tunamtaka sisi, Skudu tunayempenda sisi. Skudu ikitokea ameanza katika dabi ya Kariakoo, vipi kuhusu Skudu Makudubela?
Skudu akianza kwenye dabi ya Kariakoo kuna wachezaji wa Simba wengi watapata kadi. Kwa sababu watapata kadi kwa sababu Skudu ana mpira wa maudhi, ana mpira wa kukera na ni ball dancer mzuri.
Watapata nini? Red card ama nini? Yes.
So mimi naamini kama akienda akaanza, kama nani Gamondi atamtumia kwamba zile beki za kushoto zikapata kadi, akitaka kadi za njano na nyekundu atamwanzisha mtoto.
Atawapa.
Atawachekecha vibaya mno.
Ila kumbuka alitoka na majeruhi kule Mkwakwani Tanga.
Aliumizwa na kiungo yule wa Azam, lakini
Azam ya Kamiko.
James Akamiko.
Akamiko, lakini mimi namwamini kabisa Skudu ni ball dancer. Huyu ni mtu wa burudani.
Ukiwapa ball dancer wenzako watakuweka benchi.
Yaani Skudu ni mtu wa burudani. Kwa hiyo kama watahitaji labda wananchi wakaburudike siku ya mechi, atamtia. Yaani sio mchezaji ambaye hakutegemewa sana na kikosi. Ball dancer. Kwa hiyo kama atahitaji atoe burudani siku yenyewe, atamtia Skudu Makudubela, ataenda kuwatia vikoyo. Mungu wangu.
Sawa. Hilo ilikuwa ni kwa upande wa Sports Extra ambao nimeyapitia hapa vichwa vya mbele kabisa kwa taarifa za ndani humu, lakini nagusia Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, ambapo picha kubwa ya mbele wamemweka Max Nzengeli, wakianza kuandika dabi ampa mzuka Max, afunguka mikakati ya ushindi na Yanga. Tunakumbuka ikiwa ni mchezo wa mwisho kabla ya dabi, ametoka na magoli 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate. Vipi kuhusu dabi? Mchome sitaki anigusie. Mimi mwenyewe
Wewe nimtilie neno kidogo Max. Unajua iko hivi, nisikilize, ndio maana nasema kitu kimoja.
sawa. Ndio.
Max sio mchezaji bisho. Max ni mchezaji mzuri.
Kazi kazi ama?
Kazi kazi, Max ukimwangalia hata anavovaa, lifestyle yake. Unajua wanasema kwamba mazoezini anakujaga masaa mawili kabla.
Ndio. Yes.
Kwenye chakula anatangulia masaa mawili kabla.
Nasikia.
Yaani kwenye kila kitu ule mwamba anawahi. Kwa hata kwenye kufunga na imani atawahi kwenye kufunga.
Hata uwanjani tunamuonaga pia
Unajua Max ni mchezaji anayecheza
hujamjumuisha katika magoli matatu.
alafu jukwaa ndo linashangilia. Hana time na jukwaa. Yeye anapiga kazi, yeye ndo mtamsifia baadaye. Kwa huyu mwamba kama anawahi kwenye kila kitu, naamini atawahi pia kufunga goli.
Wewe unaamini Max akienda pale Simba anaanza kwenye kikosi cha kwanza?
Yaani hata kikiwa kikosi cha wachezaji watatu lazima umpange Max.
Wala kuna kitu hapa kimenifurahisha zaidi. Kuna kapicha kadogo fulani umemweka Max Nzengeli akiwa na mpira, lakini nyuma yake ama pembeni kidogo akiwa mwamba Baba Esther Shomari Kapombe. Hii ni macho ambayo. Sawa Mchome.
Mungu, mimi naomba Mungu kitu kimoja. Siku hiyo labda Robertinho ajaribu kubadilisha kidogo.
Aanze na mabeki watatu. Akianza na mabeki wawili,
Kwa naamini Max atawasulubu vikali.
yani utakuwa ndo uchochoro. Mimi nakwambia uchochoro ule, udhaifu ule tunauonesha kwenye hizi mechi.
Kweli.
Mawing backs wa pembeni hawa tutaadhibiwa sana siku hiyo.
Tuhifadhi maneno kidogo Mchome. Kuna habari nyingine ambayo ameendelea kuzungumza, nitapitia kwa haraka haraka. Amesema nani aanze? Hilo swali kubwa. Unahisi itakuwa nani?
Sasa unaona?
Wamemweka Jemedali Moses Phiri au John Baleke? Nani aanze?
Yaani kwa mimi nikiambiwa aanze nani, mimi nitawaanzisha wote kwa pamoja. Kwa mimi, lakini maoni yangu. Kwa sababu Baleke ni natural namba 9, lakini Moses Phiri ana uwezo wa kucheza namba nyingi.
Wote wana.
Unaweza ukamweka winga akacheza, ukamweka namba 10 akacheza.
Akacheza.
Kwa hiyo akianza hawa watu wawili, safu ya ushambuliaji ya Simba itakuwa ni hatari zaidi. Na nadhani hata mwaka jana kipindi anaanza John Bocco, alipokuja Baleke tulisema yana mama, yani nafasi anaopata John Bocco kwa Baleke, Simba tungescore magoli mengi. Kwa sababu gani? Phiri anatengeneza nafasi, Phiri anafunga, Phiri anatoa assist. So kama kocha atatuelewa kuanza naye itakuwa ni jambo zuri. Lakini unaweza ukashangaa siku ya dabi akaanza bila striker.
Sawa bwana, hiyo itakuwa ni Jumapili Novemba 5 majira ya saa 11 jioni, ambapo katika dimba la Benjamin William Mkapa pale wenyewe wanasema wanapaita Lupaso, kutaenda kukutana na Dabi Kali, wanaume 22 wataenda kumenyana pale. Yapi ambayo tajiri? Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tutakusogezea, lakini sijakuacha hivi hivi, nataka niwapitishe kwa haraka haraka magazeti kwa upande wa nyuma zaidi, ambapo wanasema Wenger Man United imepoteza matumaini. Hiyo ni Man U. Yaliyojiri yamejili. Juma Shabani na hisi ulishawaambia sana siku ya jana kuhusiana na Manchester United, lakini pia Spurs waanza kuotea ubingwa, ni kweli? Imeandikwa katika gazeti la Sports Extra katika kurasa za ndani kabisa. Pochettino hana furaha. Furaha gani hiyo? Utaenda kuikuta humu ndani ya Sports Extra katika gazeti leo la tarehe 30 hii ya leo. Lakini pia Mwana Sport kata kiu ya michezo ameandika pia Chelsea Roma kubadilishana Tammy pamoja na Lukaku. Yapi ambayo yameandikwa humu ndani ya Mwana Sport utayakuta kwa undani zaidi. Lakini kuna shida, shida gani? Pep Guardiola adokeza kinachoisumbua Manchester United. Unahisi kitakuwa ni kitu gani ambacho inaisumbua Manchester United mpaka sasa hivi? Kutana na Mwanaspoti kwa taarifa zaidi ambazo wamekusogezea humu ndani. Mimi naitwa Kaina Hamisi ambayo ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho ndani ya Sports Gear, tukizungumza kwa pamoja yale yote ya kimichezo. Tulikuwa na Mchome ama Said Mchome, shabiki wa Simba Sports Club, ameyazungumza ya kwake matamanio yake kuelekea dabi ya Kariakoo Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa pale. Yeye kama mwana Simba amesema au basi utayasikiliza mwenyewe mwanzo hadi mwisho. Nilikuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto, utampata vyema katika kurasa yake ya Instagram kama _95.
Juma Shabani 95.
Mchome Saidi mzee wa Mapovu, Instagram vipi huko?
Mimi naitwa Saidi Mchome, Mongoli ukipenda unaweza ukaniita. On Instagram napatikana kwa Mchome Mapovu.
Kisha kwa Mongoli Mchome Mapovu, meusi meupe utayakuta huko. Na mimi pia utanipata kama _KainaTZ huko katika kurasa yangu ya Instagram kwa taarifa zaidi ambazo nakusogezea. Salia nasi PMTV Instagram, Facebook na TikTok kama PMTV TZ kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele utasalia nasi. Shukrani sana.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania,